Mwanza.
Tuelekee mkoani Mbeya sasa ambapo ukosefu wa madawati unaozikabili shule za msingi za Ilemi na Juhudi katika halmashauri ya jiji la Mbeya mkoani Mbeya zimesababisha msongamano wa wanafunzi na hivyo kufanya idadi kubwa ya wanafunzi kusomea katika darasa moja.
Mwandishi wetu aliyetembelea shule hizo na kuzungumza na baadhi ya wanafunzi wamemweleza kuwa hali hiyo inawalazimu kukaa wanafunzi wanne katika dawati moja na hivyo kusababisha kushindwa kuandika vizuri. Tupate taarifa kamili.
Halmashauri ya jiji la Mbeya ina wanafunzi wa shule za msingi wapatao 80,000 ambapo asilimia 64 ndio wanaokaa katika madawati, huku halmashauri hiyo ikikabiliwa na upungufu wa madawati 9,854. Katika shule za msingi za Ilemi na Juhudi zilizoko katika kata Ilemi katika halmashauri ya jiji la Mbeya, baadhi ya wanafunzi waliozungumza na TBC wamesema uhaba wa madawati unakwamisha jitihada za kutimiza ndoto zao katika elimu.
Kwanza tunapata adha ya kukosa kwanza matumaini kwamba siwezi nikafaulu, kwa maana mimi nitakuwa sina tumaini la kusema kwamba mimi ninakaa chini hapa alafu nije tena eti kuwa rais, haiwezi katokea.
Sisi watu wanakaa chini wananilia, tunabanana kwenye madawati, tunakaa matano, madawati hatuna.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ilemi John Mwamgiga na mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Juhudi Fakina Mbaule wamewaomba wadau wa elimu kuwasaidia swala la upatikanaji wa madawati, kwani msongamano wa wanafunzi kukaa chini ni mkubwa.
Kila wanafunzi wa darasa fulani, mathalani darasa la saba, tunao wanafunzi 222, tunawagawa katika vyumba viwili. Sasa vyumba viwili hivyo utakuta wanajazana kiasi kwamba ufundishaji unakuwa mgumu.
Tunahitaji kama vyumba 35, lakini tuna vyumba 12. Vile vile madawati, wanafunzi wanakaa madawati, kwenye dawati la kukaa wanafunzi watatu wanakaa watano.
Katika kutambua changamoto hiyo, kampuni ya Coca-Cola Kwanza tawi la Mbeya limetoa msaada wa madawati 100 kwa ajili ya kusaidia changamoto hiyo ya uhaba madawati katika shule za msingi za jiji la Mbeya.
Niwaombe na makampuni wengine, tuna upungufu wa madawati 32,000 katika mkoa wa Mbeya, na sisi tunataka kumeet deadline ya tarehe 30 ya mwezi Mei, ili ikifika hiyo ya kitaifa sisi tuwe tumemaliza.
Hapa ni katika shule ya msingi ya Ilemi iliyoko katika jiji la Mbeya, ambapo kama unavyoona hali ni mbaya. Wanafunzi wanakaa 122 badala ya kukaa wanafunzi 45. Hii ni kutokana na changamoto walizonazo za ukosefu wa madawati pamoja na changamoto ya ukosefu wa madarasa. Nikiripoti katika darasa hili la 4 katika shule ya msingi ya Ilemi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.